Serikali itaanzisha mpango wa usajili wa hiari wa silaha zinazomilikiwa na raia katika jitihada za kupambana na tatizo la wizi wa mifugo na uhalifu mwingine. Haya yamezungumzwa na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaisery katika mkutano wa viongozi kutoka jamii za wafugaji nchini, ambapo naibu wa rais William Ruto alisisitiza hoja ya kuunganisha idara husika za usimamizi wa kaunti za wafugaji ili kutumia vyema hazina maalum yao. Alimanzu anaarifu zaidi.
Ni katika kikao hiki kilicholeta pamoja viongozi wa kaunti zinazohusika na ufugaji ambapo serikali iliunga kauli ya kutoa adhabu kali kwa wanaoendeleza wizi wa mifugo. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaisery pia aliwataka raia wote wanaomiliki bunduki kuzisajili upya kwa serikali.
We want to make cattle rustling a capital offense so that we can see how we can really help reduce this menace. We don't believe in disarmament. We want to go the civilized way. We want to register all the guns. If you got a gun, you register.
Huku serikali ikiendelea kuzuia hazina ya kima cha shilingi bilioni 20 kwa mwaka wa 4 sasa zilizotengewa ili kuboresha maisha kwa watu kutoka jamii za wafugaji hasa wanaoishi maeneo kame, wito ulitolewa na baadhi ya magavana.
It was supposed to bring up these other marginalized counties to the same level with other counties. Your Excellency, sijui shida iko wapi. That's one big intervention as pastoralists we want from you.
Hata hivyo, serikali ilisema kwamba itabuni mbinu ya kuziunganisha asasi muhimu zilizokuwa zikiwashughulikia watu kutoka maeneo kame hasa wafugaji kabla ya kutoa fedha hizo.
Which will coordinate with our county governments in those areas and a forum like this one of yours on how we are going not only to use the Equalization Fund, but to raise additional resources from development partners.
Pia viongozi hao walitoa wito kwa serikali kuwajumuisha Wamoran katika jamii kupitia mafunzo, kisha wasaidie serikali kwa kutoa taarifa za kijasusi katika kupambana na tatizo la wizi wa mifugo na kukabiliana na wanaotekeleza uhalifu huo. Ali Manzu, KTN Leo Mtandaoni.